Hakika kwako kuna uzima, we unanilinda Bwana, nikiwa nawe siwezi shindwa, ndo maana naringa walai. Papa nalingie, nakupenda umenilinda jana, leo uko mwema ushuhuda nashuhudia, wanipenda yale nayoyaona na nisiyoyaona, umefanya Yesu.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes bana, ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na tumekuja leo kukupasha mambo mubashara kabisa, ambapo tumeweza kumpokea dada yetu mmoja anaitwa Naomi. Huyu hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ngoja tumekuja kwa ajili ya kuweza kupiga story moja mbili tatu. Lakini jambo la ungwana tu ni kuombe kwamba usikose kusubscribe, like na kushare pamoja na comments kwenye channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Lakini ngoja tu niweze kumleta kwenu huyo hapa, anaitwa Naomi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Kweli. Mbona kama umepoa poa? Hebu niambie, au kazi ndio kuwa nyingi, mchoko, umelala studio nini?
Hamna, harakati tu za maisha.
Harakati za maisha. Mambo yanaendaje lakini huduma, vitu vingine vikoje kwa upande wako?
Ndiyo. Mi nashukuru Mwenyezi Mungu maana mambo yanaenda vizuri sana.
Kweli.
Ndiyo.
Lakini tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii siku hizi mama, hatujaona kuna kazi zinapita pita kule, au ndo umekaa ili utoke na jambo la kutisha watu?
Ya kweli mambo ni mazuri.
Yep.
Ya ni mazuri sana tu. Kwa sababu hivi karibuni tu ya naachia kazi.
Kuna kazi inakuja.
Ndiyo.
Kwa watu waanze kutetemeka nini?
Hapana kutetemeka. Sema tunatangaza injili.
Kweli.
Ndiyo.
Yeah, kwa sababu wasanii wa nyimbo za Injili sasa hivi naona kila mtu yuko kwenye pilika pilika kwa sababu ya ile wanasema kuna hii award, tuzo ambazo zitatolewa, kila mtu anatamani aweze kutoa kazi zake na watu waweze kuzisikiliza. Pengine na yeye anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza akawania tuzo, lakini sijui kwa kweli ni wimbo moja au album au inakuwaje kuwaje ambao tunatarajia kupata kutoka kwako?
Ya kwangu ni albamu.
Album
Ya nimeandaa albamu.
ambapo hiyo albamu ndo utaenda nayo kwenye kuwania tuzo, au ndani yake kuna wimbo ambao utakubeba?
Sijafikiria hivyo, mi sijafikiria hivyo kabisa. Lakini hivi karibuni tu watarajie kazi kutoka kwa Naomi.
Yep.
Ya ni albamu ya nyimbo 7.
Yeah.
Ya nafikiri mambo ni mazuri, mtasikia. Siwezi nikaongea mengi. Ya kazi inakuja.
Kweli.
Ya tukutane kwenye comment.
Pale mjini YouTube. Lakini ngoja tuseme kitu kimoja, kwa sababu kuna wasanii wa nyimbo za Injili wanatoa complaint kwamba walivyoratibu zile ratiba za kuweza kuwania tuzo kuna mambo hayajaenda sawa. Labda kwako wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Sawa, upo na kina Yvette Febi yuko pale na Beatrice, sawa, pamoja na wewe. Kwenye group lako wewe unaona kuna kasoro zipo au listi iko vizuri? Sema kwamba kwenye listi ya orodha ambayo wenyewe mmewekwa au wewe umewekwa, kuna chochote ambacho ulikuwa unataka kutoa kama pendekezo au inakuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na yule dada yetu yule, tunajua ndo mtu ambaye alianza kazi mbele yetu yule Yvette.
Okay, nani huyo? Okay, sawa.
Ya huyo ni mtu ambaye ametutangulia, pia tunamuiga, sisi ni wadogo zake.
Ndio. Yes.
Mimi kwa upande wangu sikuwa naona tena kama ipo vizuri sisi tena kukaa naye. Yaani kama vile kushindishana naye.
Okay.
Kwa upande wangu hicho kitu hakijaniingia vizuri. Ya yule angekuwa ni mtu ambaye anatusimamia, anatuongoza.
Kweli. Au saizi angekuwa anawajaji kusema kwamba no, hapo msimuweke huyu, huyu mwekeni hapa.
Ya.
Lakini ukiangalia sasa pengine wale wanaoleta zile tuzo waliona bado anaendelea vizuri, au pengine waliona tofauti.
Kwa upande wangu mimi nasemea kwa sababu yule ni mtu ambaye alifanya kazi kwa muda mrefu.
Ndio.
Ya ndio nilikuwa nasema yani kwa upande fulani ni Kongo namwangalilia sisi wadogo zake.
Ambapo mlitamani pengine labda apewe ile tuzo ya heshima Msanii wa heshima pengine, lakini sio kuwania msanii bora.
Ndio.
Hiyo ni comment yako.
Ya kwangu hiyo.
Ukilinganisha labda na Febi na Beatrice inakuwaje?
Kwa hao hizo ni level zetu sisi.
Hizo ndo level zenu na ndo ambazo unawaletea album.
Ndio.
Wakisikia tuone watakuwa kwenye hali gani
Hamna, hii ni kazi ya Mungu.
kweli.
Ndio.
Yes, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu bwana. Unajua wakati mwingine vitu vinafanyika kwa ajili ya kuweza kuwahimiza. Sawa? Usione mtu ameleta jama, bwana tuwanie tuzo. Haijamaanisha kwamba kuna ushindani, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinawahimiza kwenye kazi zenu, sawa?
Ndio.
Lakini pia utajijua uko sehemu gani kwenye kazi unayoenda kuifanya. Kwa sababu Mungu amekupa kipawa, lazima uweze kujitathmini mwenyewe kwamba mimi kipawa nilichopewa na Mungu nimesimama nacho vipi? Nina kiwango gani mpaka saa hizi? Sababu kuna wale wengine wameanza kuimba toka zamani lakini hawajasikilikaga kwa ulimwengu. Kwa vinavyokuja hivi vitu sio kwamba mnashindanishwa au kuna ushindani fulani ndani hamna. Isipokuwa ni vitu ambavyo vinawahimiza kwenye huduma zenu muweze kuona kumbe kazi tunaifanya kuna watu wanaifuatilia, kuna watu wanaipenda, kuna watu wanabarikiwa. Sawa?
Mi kwa uelewa wangu nilikuwa naelewa eti labda ni ushindani, na ndio maana nilikuwa yani kwenye kichwa changu siviwekei maanani.
Hamna.
Ndio.
Sio kwenye namna ya ushindani. Of course tutajaribu kuwaita wakurugenzi wale wa Injili ya Nyumbani waweze kuja kufafanua baadhi ya vitu, kwa sababu wasanii wengi sana wana hizo confusion ambazo zinapitia kati yao, kwa sababu kuna wengine wanasema bwana tunashindanishwa, lakini sio kwenye hali ya ushindani, isipokuwa ni namna ambavyo wanawapush kuweza kuendelea vizuri na huduma zenu. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kujiandaa ni jambo jema, au wewe unasemaje? Na pengine siku ile ya kutoa tunzo, kwa sababu hakuna atakayeambiwa kwamba wewe umepata tunzo. Je, mialiko ikiwafikia wote mtaenda kushiriki au itakuwaje kwaje? Kwa mfano wewe hapo ukipewa mwaliko
Yeah. Kwa upande wangu nitakuwepo.
utakuwepo.
Ndio.
Upewe wewe au usipewe, lakini utakuwepo siku hiyo.
Nitakuwepo.
Kweli?
Ndio.
Au una matumaini fulani? Hebu tuambie, watazamaji wanakuangalia pale, pengine labda unaweza ukasema kitu chochote kuhusiana na tunzo au namna unavyoenda, sababu sasa hivi unaenda kuandaa hizo nyimbo zako utazi upload, si ndio?
Ndio.
Pengine kuna nyimbo ambazo umeziona hizi lazima niende kuchukua tunzo, kwa sababu ndo muda. Kama una wimbo wako unaona kabisa unaweza ukaita, tuwekee wazi, sababu huo ndo wimbo ambao unaweza ukakupa nafasi hata ndani ya siku mbili, unaweza ukakupa nafasi kuona namna ambavyo unaweza ukatoka. Kuona yeye kama kuna wimbo ndani ya album, hebu upload afu tusikie itakuwaje.
Hamna, muda utaongea.
Kweli.
Ndio.
Tumesikia kwamba kati yenu mabinti mnaofanya kazi hizi za Injili kwamba kuna baadhi ya, yani baadhi yenu hakuna maelewano. Nasikia labda ukimwambia Naomi njoo studio, akisikia Febi yuko kule hauwezi ukaenda. Yaani sijamaanisha ni wewe na Febi, ila natoa mfano. Hicho kitu kinatokea kati yenu.
Hamna, mi sijawahi kukiona maana wote huwa naelewana nao.
Kweli.
Kwa upande wangu sijawahi kuona hicho kitu kabisa.
Na labda Beatrice ndio yuko studio anakuambia, bwana Naomi kuna kitikio hapa nataka nipate sauti yako, uko tayari kwenda?
Naweza nikaenda.
Na imefanyika labda?
Hamna, haijawahi kufanyika mimi kukutana na
Haijawahi kufanyika. Au wewe hujawahi kuona umuhimu wa kumuita mtu mwingine aje akusaidie?
umuhimu upo, sema tu muda. Kuna kitu kinafanyika yani kwa muda sahihi ukifika itahitajika kufanyika pia.
Ndio. Kweli.
Ndio.
Hebu unawaambia mashabiki kitu gani, kwa sababu sasa hizi kidogo wameona kuna namna ambavyo hawakuoni, na sasa hivi unakuja na hatua gani? Ingawaje tumesikia kuna album, lakini unaweza ukatuambia nini kama mashabiki ili tuweze kuwa tunaendelea kufuatilia?
Ya, mi niseme tu kwa muda huu ambao nilikuwa kimya, ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo kazi ambayo nimeisema leo, na nafikiri tracklist itatoka leo jioni.
Yes. Okay.
Ndio.
Yaani leo tukae mkao wa kupokea vitu kwenye simu zetu.
Yeah.
Da, bana.
Itatoka leo jioni.
Hapa kwetu pamenoga. Si unajua kwenye tarehe za hapo mbele 20 na ngapi kule mbele kule kuna hizo tunzo zitaenda kugawiwa kwa watu. Na huyo hapa ni moja kati ya mabinti ambao wamechaguliwa kuweza kuwania hizo tunzo. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia tu, kaa pembeni hapo na simu yako, alafu ngoja link itakufikia tu mahali popote ulipo. Lakini tutakuwekea namba hapo chini ya WhatsApp ambayo unaweza ukaichukua ukai text na baadaye ukapewa nini? Ukapewa linki. Jambo moja tu la kiuzushi kwa dadangu Naomi.
Tumesikia Naomi siku hizi kweli ulikuwa kwenye maandalizi, lakini tulitaka tuweze kujua kuhusiana na management yako, kwa sababu wengi walikuwa wanasema no, Naomi labda kuna mtu alikuwa naye kwenye mahusiano ndo alimanage zile nyimbo lakini kapotea. Inakuwaje?
Hamna. Udhamini wangu upo, afu upo vizuri sana.
Sana.
Ya, na uamini.
Yale tuliokuwa tunayasikia inakuwaje kuwaje, labda
Huo ni uzushi tu.
wa watu tu.
Ndio.
Ukweli ni upi?
Ukweli udhamini wangu upo na nilikuwa kimya kwa sababu ya hizo kazi. Isitoshe siku za nyuma hapo nilikuwa mgonjwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa hafifu.
Au ulikuwa unaumwa? Okay.
Ile nikipata kanafuu naenda studio, nikikuwa nimeelemewa tena nakaa natulia yeye.
Unabaki nyumbani.
Ndio maana kazi zilichelewa sana, lakini udhamini wangu upo na upo vizuri, unanisapoti kwa kiwango chake. Mungu anachomjalia.
Kweli.
Ndio.
Na albamu hiyo ishatengenezwa ni audio pamoja na video.
Yeah.
Kila kitu.
Kila
Na maana udhamini bado uko pale pale.
ndio.
Labda tuseme kwenye video zako unaona ni video gani ambayo imefanyiwa gharama kubwa?
Zote.
Zote. Ukilinganisha na za nani ambazo unaonaga kabisa hizi, hii hapa ni video.
Ndio. Mi sijaona.
Hujaona?
Sijaona.
Video zako ziko juu.
Ni hatari sana.
Basi sema mashahidi wetu ni wale mashuta. Lakini pia hata tukiona kwenye zile clip za video zenu, pengine yes, tunaona kabisa haya material yes ya bei ghali. Lakini tukiangalia kwenye video zingine tunasema material ya kawaida tu. Lakini labda wewe useme kuna vitu gani unavitumia mpaka uone video zako ziko za bei ghali sana.
Mi nafikiri muda utaongea. Nikianza kuachia mtaona.
Ndio tuone wenyewe tuseme hii hapana, hii ndio.
Ndio. Ya, tukutane kwenye comment.
No, bana ndugu mtazamaji, huyo hapo ni dada yetu Naomi, ni mwimbaji kabisa na hapa nyumbani anasikilika na watu wengi wanamfahamu kabisa. Na hata nyimbo zake ukienda pale mjini YouTube unaweza uka search tu kwa kuandika pale Naomi, atakuja yeye pale, utamwangalia video zake zipo nyingi sana pale. Lakini tena amesema kuna hiyo albamu inakuja ni kali sana, na hiyo albamu ndo nahisi itakwenda kumtambulisha kwenye awadi ya Injili ya Nyumbani pamoja na kuwania tunzo ambazo zinaenda kuandaliwa na kampuni moja kubwa sana.
Ndio.
Lakini niweze kumaliza tu kumuuliza kitu kimoja tu cha ungwana sana. Watu wanasema dada Naomi haupo kwenye ndoa, au ndo uzushi umeanzia hapo? Lakini tumesikia una enjoy, uko vizuri.
Mambo mengine haya.
Kweli, ambao sio public, lakini unaishi vizuri.
Siwezi nikayazungumzia.
Labda kuna wale wengine wanatamani wakusikie kwamba dada Naomi bwana yuko vile, lakini yuko chini ya ndoa.
Siwezi nikayazungumzia.
Kwa nini?
Hamna, siwezi nikazungumzia.
Au muda bado? Kwa sababu kila kitu tunaenda na muda. Inakuwaje lakini hebu tukiachana na masuala ya ndoa. Inakuwaje labda watu wajue albamu inakuja na tuitamani kujua gharama ambazo umezifanya na hizo video zimeshutiwa nje au ni hapa ndani?
Ya, picha zimeshutiwa nje na hapa.
Nje na ndani.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna zile gharama uliokuwa unasema ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Zingine umefanyia mjini Kigoma pale au wapi?
Zingine nimefanyia Kigoma.
Kigoma kabisa. Hoteli unalipa, usafiri, location.
Ndio, yani kila kitu.
Na inamaanisha management imejipanga.
Ipo vizuri, mimi nakwambia ipo vizuri.
Bwana ngoja tuende kumaliza.
Naikubali sana.
Huyu hapa dada bwana anajiamini sana. Yaani kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili huyu unaona amejisimamia. Hebu ngoja tu tuangalie hapo mbele video zake zitakuwaje. Lakini twende kumaliza tu, ulikuwa nami hapa ni Zubi. Nyuma ya kamera pale yuko Soweto Kelvin. Na hii hapa ilikuwa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Endelea kutufuatilia kwenye tovuti zote za kijamii. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Lakini usisahau kabisa kwenda kusubscribe pale YouTube kwa ajili ya kuweza kupata updates za kila siku, na utakuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea ndani ya mjengo wetu. Asante, ulikuwa nami, tuonane kwa mara nyingine tena kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.